Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako ili wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Na kwa maana hiyo kila mtu najua anataka kupata matokeo mazuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, tunaanza somo jipya, somo jipya ambalo naamini litakuwa lina mchango mkubwa sana katika kukua kwako kiroho. Tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema maombi na matoleo katika Agano Jipya. Maombi na matoleo katika Agano Jipya. Kwa nini hili somo? Tunafanya hili somo kwa sababu kumekuwa kuna dhana potofu haswa inapokuja kuwa kwenye swala la maombi na swala la matoleo. Kuna mitazamo mbalimbali. Wengine wanaamini kwamba sadaka yako na unono wa sadaka yako ndio inaamua kwamba Mungu akujibu nini, ama inaamua Mungu akujibu haraka kwa kiasi gani. Na yote haya tutaangalia kwamba je, kuna ukweli ama ni dhana potofu. Na je, kwa nini watu wengi wanatoa ama wanafanya maombi na kuchanganya na matoleo lakini hawapati matokeo ambao walikuwa wanayataka katika mioyo yao. Kwa haya ndo mambo ambayo tutaangalia katika somo hili ambalo tunaanza siku ya leo. Lakini kabla ya kuendelea, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale subscribe, lakini pia usisahau utakapoangalia video yote ku like pamoja na kushare. Bila kusahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila posti mpya itakapokuwa imewekwa. Kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zetu. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast, lakini pia tuko katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ingia pale, subscribe, alafu utakapokuwa umesikiliza message yote basi usisahau ku like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya basi kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi una uwezo wa kwenda kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe wa niunge kwenye namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante pia kwa kwenda kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Ngoja nikwambie kitu. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili amepewa agizo na Bwana wetu Yesu Kristo la kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Sio pendekezo, ni amri, ni agizo, na ni agizo ambalo kila mtu analiitia jina la Yesu Kristo ni lazima afanye. Kwa hiyo usikae ukajidanganya kwamba una uhuru, unaweza ukashirikisha ama usishirikishe. Hilo ni agizo. Na Bwana Yesu amesema wazi kabisa, kama utanionea aibu mbele za watu, nadhani unaweza ukamalizia mwenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukishirikisha watu, ukihamasisha watu kusikiliza vipindi, unafanya vyema. Unasema nimeenda nimewaambia wamekataa, kawaambie tena, alafu changanya na maombi kama ambao tutajifunza leo hii, alafu uambie tena.
Okay, nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante pia kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitoa matoleo yako, umefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi umekuwa ukishiriki kwa mapato yako na kuhakikisha kwamba mafundisho ya Kristo yanaenea kwa njia ya redio. Nasema asante sana kwa upendo wako. Unaweza usione kwa ukubwa kiasi gani umeleta mabadiliko katika taifa la Tanzania na katika maisha ya watu. Lakini nitakuhakikishia kitu kimoja. Siku ile ya mwisho utakaposimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo, utashangaa jinsi ambavyo Bwana Yesu atakuonyesha matunda ya kazi, matunda ya matoleo yako. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi tuendelee na somo letu kama nilivyosema kwamba leo nataka tuanze somo jipya lenye kichwa cha somo kinachosema maombi na matoleo katika Agano Jipya. Kwamba kuna tofauti kubwa sana rafiki kwa namna ambavyo tunafanya maombi katika Agano Jipya. Kuna tofauti kubwa sana ya namna ambavyo tunafanya matoleo ama tunatoa matoleo katika Agano Jipya. Kuna tofauti kubwa. Na ndio maana nimeona tutumie labda wiki nzima hii tujadili hayo mambo, kwa sababu najua kuna mafundisho mengi, kuna utaratibu mwingi ambao umewekwa, na kwa maana hiyo watu wamekuwa wanatumia njia mbalimbali, na kwa maana hiyo mara nyingi hawapati matokeo, na hata akipata matokeo yanakuwa ni ya kubahatisha, na hata ukimwambia arudie tena kufanya kitu kile kile alichokuwa amekifanya hapati matokeo. Na kwa maana hiyo wengi nawaacha na maswali anasema kulikoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo nataka tuyajadili kwanza, tuyaangalie kwa kina. Sasa twende kwenye Yohana mlango wa 16 mstari wa 23 hadi wa 24, ndio mstari ambao tutakuwa tumesimamia katika somo letu hili. Anasema, nitasoma kwenye Biblia ya Swahili Union Version, alafu nitatoka nitaenda kwenye Biblia Habari Njema. Maana yake naona Biblia Habari Njema ameweza kukamata vizuri kile ambacho kilikuwa kinakusudiwa kusemwa, na sio vile sana, lakini walau sio mbaya. Kwa hiyo Yohana 16:23 hadi 24, Bwana Yesu anasema hivi, anawaambia mitume, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa naomba nikasome kwenye Biblia Habari Njema, maanake wao wamekamata vizuri kidogo. Mstari wa 23 na 24 anasema, siku hiyo hamtaniomba chochote. Kweli nawaambieni, chochote mtakacho muomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu ikamilike. Sasa mambo machache kabla ya kuanza kuchambua, lakini huu mstari wa 24 nataka nielezee kidogo maneno mawili tuyarekebishe ili tuweke tafsiri sawa sawa. Anavyosema mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata. Hilo neno mtapata tafsiri sio sahihi, kwa sababu tafsiri sahihi ilitakiwa kwamba nanyi mtapokea, you shall receive. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, kwa mfano nikaenda kwenye New King James Version mstari wa 24 anasema, until now you have asked nothing in my name, ask and you will receive, that your joy may be full. Kwa hiyo tungeondoa lile neno mtapata, tutaweka mtapokea. Kwa hiyo ingekuwa mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, ili furaha yenu. Sasa anasema furaha yenu ikamilike, ni sawa, sio mbaya sana, lakini tafsiri sahihi badala ya kukamilika itakiwa kufurika. Si kufurika, kuwa full. Full maana yake ni kitu kimejaa kikafurika. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, ili furaha yenu ifurike. Ama ili furaha yenu, anasema itimilike, fine, ama itimie, ama ijazwe, lakini mimi napenda ili furaha yenu ifurike, ama ili mbubujike kwa furaha. Tuko sawa sawa? Sasa kuna mambo kadha wa kadha ya kuyaongea hapa. Kwanza nianze kabla ya kuongea. Kwanza tuanze kujiuliza swali moja. Maombi ni nini?
Maombi ni nini? Maana tumekuwa tuna hadithi nyingi sana. Kuna sema maombi ya kufunga, maombi ya kukesha, maombi ya vita, maombi ya vile, maombi ya vile. Maombi ni nini? Kwa hiyo naomba nikupe tafsiri nyepesi tu ambayo itatusaidia katika kujifunza, na ukizingatia pia inaweza kukusaidia huko mbele ambako tunakwenda ama katika maisha yako ya kila siku. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Hiyo ndo tafsiri nyepesi ya maombi. Ama ungeweza ukasema maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu, ama kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo tumesema maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ama Mungu na mwanadamu, lakini napenda zaidi ikiwa mwanadamu na Mungu. Au maombi pia ungeweza kusema maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa nini naanza na mwanadamu kwenda kwa Mungu? Kwa sababu mara nyingi, kwa sababu ni swala la kuomba, unaomba kitu fulani, kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu unaenda mbele za Mungu, ama unasimama mbele za Mungu, ama unamapproach Mungu, unaanza kusema naye. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, au ungeweza kusema maombi ni mazungumzo baina ya mwanadamu na Mungu, ama kati ya mwanadamu na Mungu. Na kama maombi basi ni mawasiliano, ama kama maombi ni mazungumzo, basi ina maana maombi lazima yawe yana kusudi maalum. Yale maombi lazima yawe yana kusudi maalum. Lazima kuwe kuna hoja ambayo inaletwa katika hayo mazungumzo. Na kwa maana hiyo, kama maombi basi ambayo ni mawasiliano au mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, kwamba lazima yawe yana kusudi maalum, ama yawe yana lengo maalum, ama yawe yana hoja maalum, basi utaona kwamba ni vyema kwa huyo anayeshiriki katika huo mchakato wa maombi akawa amejiandaa vizuri na hoja zake, ili lile kusudi ambalo amekusudia, ili lile lengo lake alilokusudia liweze kutimia. Kwa kivipi? Ili aweze kuwakilisha hoja vizuri, hoja nzuri ambazo zitasababisha kile ambacho amekusudia kiweze kupatikana, ambayo itasababisha kile ambacho lile lengo ambalo amelikusudia liweze kufikiwa. Tunakwenda sawa sawa? Nadhani tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano, mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa ni mazungumzo ama mawasiliano, lazima kuwe kuna lengo ama kusudi ambalo limelengwa. Na kwa sababu hiyo, ili hilo kusudi ama hilo lengo liweze kufikiwa, basi lazima kuwe kuna hoja ambazo zimeandaliwa, ambazo zitaingizwa katika hayo mazungumzo ama hayo mawasiliano kwa kusudi la kutafuta kufikia lile lengo, ama kwa shabaha ya kutafuta kutimiza lile lengo ama kutimiza lile kusudi. Tunakwenda sawa sawa. Sasa dhana nyingine ambayo imekuwepo kwenye kanisa, na kwa sababu tunazungumzia swala la mawasiliano, imekuwa ni kana kwamba tuna maombi, kuna dhana ambayo si sahihi. Najua ipo, ndio maana tunazungumza, sikiliza, ndio maana tunazungumza maombi na matoleo katika Agano Jipya. Nikakwambia kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kimtazamo, ya kiuendeshaji, ya kiutendaji kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa wakifikiri katika dhana yao na wamefundishwa hivyo kwamba unapofanya maombi basi maana yake ni kwamba kwa maombi unakwenda kumshawishi Mungu, unajaribu kwenda kumshawishi Mungu, na kwamba kutegemeana na hoja zako, kama hoja zako ni nzito vya kutosha, basi una uwezo wa kumshawishi Mungu. Na haya ni mafundisho yamezoeleka sana. Nadhani anatoka kwenye Isaya kama ngoja tena tukaangalie kidogo. Sijui kama nitakumbuka, nadhani Isaya 41. Mistari nimesoma zamani kidogo.
Isaya 41, alafu tunakwenda mstari ule wa nadhani kama sikosei mstari wa 21. Anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo ni kati ya mistari ambayo imekuwa ikitumika kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Sawa. Sasa mistari imekuwa ikitumika, na wakati mwingine kwa bahati watu wanabahatisha kwa dakika moja, kwa sekunde moja mtu anaingia kwenye imani, alafu matokeo yanapatikana, alafu angalia ni hoja zenye nguvu. Sikiliza, kwenye Agano Jipya huhitaji kumshawishi Mungu. Inapokuja kwenye habari ya maombi yako huhitaji kumshawishi Mungu. Hoja unayopeleka sio kwa ajili ya kumshawishi Mungu. Hoja unayopeleka ni kwa maana ya kwa sababu una uhakika wa kujibiwa. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu kwa kile ambacho unakwenda kukipeleka mbele za Mungu, kwa sababu unajua utapewa. Na kwa maana hiyo hutaki uwe umepeleka hoja ya kitu ambacho hukitaki, ama uwe umepeleka. Ngoja nikwambie, ni jambo, sijui kama umewahi kuona umeenda kwa mtu labda uko una shida ya shilingi 500,000, alafu unataka kumuomba akusaidie, lakini kwa sababu ya wasiwasi na hofu na shaka ulionayo unasema labda nikimwambia 500,000 anaweza akakataa. Kwa hiyo unamwambia naomba shilingi 100,000, anakuambia okay, alafu anakuambia ngoja nikupe 200,000 kabisa. Kitu cha kwanza kinachopita kichwani, aya, ningemwambia 500,000 aise. Sijui kwa nini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haja ya moyo wako ilikuwa ni shilingi 500,000, lakini kwa sababu ya sintofahamu zako na shaka na wasiwasi kuhusu utayari wa yule mtu kukupa, ukasema ngoja nimwambie laki, alafu nitaenda nitamwambia na Magdalena laki, alafu nitaenda nitamwambia na fulani laki, nitakusa zitafika 500,000. Lakini ulipomwambia laki akasema ngoja nikupe 200,000. Kwa hiyo wazo linapita haraka haraka, aya, ningekuwa nimemwambia 500,000. Kwa hiyo ndio maana tunaposema kwamba unaandaa hoja zako, sio hoja za kumshawishi Mungu. Mungu alishashawishika siku nyingi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tunapozungumza hoja, maana yake ni mpangilio wa kile ambacho wewe unakitaka. Kwa sababu kumbuka amesema, tumeona anasema ombeni chochote kwa jina langu. Kwa hiyo kwenye chochote lazima uelezee. Nimeshasikia watu wengine wanasema kwamba unaweza ukamwomba Mungu pikipiki toyo, alafu Mungu akaamua kukupa baiskeli. Kwa nini? Kwa sababu anaona akikupa pikipiki utaringa sana, alafu utaacha kuja kwenye ibada. Huyo sio Mungu. Kama Mungu wako yuko hivyo, huyo Mungu wako anavuta bangi. Mungu wa kwenye Biblia amekwambia omba chochote, anamaanisha hatanii, ni mwaminifu, ni muungwana. Kwa hiyo niseme hiyo dhana ya kwanza kwamba katika Agano Jipya tunapomwomba Mungu, tunapoleta maneno yetu mbele za Mungu, tunapoleta maombi yetu mbele zake, hatuji kwa nia ya kumshawishi Mungu. Nitakuonyesha kwa nini tunafanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa nataka lieleweke. Twende turudi kwenye Yohana 16. Nitakuonyesha kitu. Yohana 16. Kumbuka tumesoma mstari wa 23 na wa 24, tukaona anazungumzia habari ya sisi kupeleka maombi. Kwa hiyo nataka turuke kidogo twende 25 mpaka 27. Mstari wa 25 mpaka 27. Yohana 16 25 mpaka 27. Anasema hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. 26. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Kwa hiyo anasema Baba mwenyewe, yani Mungu anawapenda. Huu ni mtazamo wa Agano Jipya. Mungu anawapenda kwa sababu, Bwana Yesu anasema kwa sababu ninyi mmesadiki, mmeamini kwamba mimi nimetoka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu anawapenda, ndio maana ni lazima awajibu. Kwa hiyo kinachomchochea Mungu kukujibu ni upendo wake kwako, Upendo ambao umetokana na wewe kusadiki, kuamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakujibu kwa sababu ya hoja zako zenye nguvu, hakujibu kwa sababu ya nguvu yako ya ushawishi, anakujibu kwa sababu anakupenda kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ungeweza kusema kwamba sababu ya Mungu kukujibu ni upendo ambao chimbuko lake ni imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakujibu. Kwa hiyo anakujibu kwa sababu anakupenda, hakujibu kwa sababu umetoa hoja zenye nguvu. Na kwa maana hiyo ukianza kuangalia haraka haraka utaanza kuona hoja ya wewe kutegemea kufunga kwako pia hailipi. Wewe kuanza kutegemea hoja ya kwamba nimetoa sadaka linene sana kwa hiyo Mungu atanijibu pia nayo haishiki, hailipi. Na haya tunayazungumza mwanzo kwa sababu gani? Kuna watu wengine wanadhania kwamba Mungu anawajibu kwa sababu ametoa sadaka kubwa, kwa sababu amechangia ujenzi wa kanisa, kwa sababu amechangia nini. Sikiliza, hakunaga biashara kwenye Agano Jipya. Hiyo iko kwenye Agano la Kale, tutaangalia. Sasa nakueleza mapema ili ukishajua kuwa Mungu hakujibu sawa sawa na unono wa matoleo yako, wenyewe uamue. Je, utaendelea kutoa kwa ukarimu na kwa wingi kwa kuwa sasa umejua kwamba Mungu hasukumwi wala haguswi na matoleo yako ili kukusikiliza, au utasema pamoja na kwamba matoleo yangu sio msingi wa Mungu kunijibu, mimi nitaendelea kumtolea Mungu kwa upendo. Sasa najua nikizungumza ingine nasema vipi kuhusu Kornelio? Tutaenda kwa Kornelio. Tutaenda kwa Kornelio alafu tukaangalie. Tutaenda kwa Kornelio alafu tukaangalie. Kwa hiyo nilikuwa nataka hilo likae sawa. Kwa hiyo nitarudia tena, naenda taratibu sana tuweze kuelewana. Maana watu wengi baada ya kuwafundisha mafundisho ya Kristo wanasema tunapata shida namna ya kuomba. Na hapa nataka tuangalie haswa namna ya kuombea mahitaji yetu. Mahitaji yetu ya kila siku. Nahitaji ada za watoto, nahitaji sijui kodi ya nyumba, nahitaji mtaji, nahitaji kupata kazi, nahitaji kupata hichi, nahitaji, je, naombaje? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho rafiki nataka tuelewane hapa mwanzo kabisa ni kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Au pia ungeweza kusema ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, ama maombi ni mazungumzo baina ya mwanadamu na Mungu. Na kama tunazungumzia basi maombi ni mazungumzo, maana yake ni kwamba wewe utakwenda mbele za Mungu utasema, alafu Mungu atakusikiliza, na baadaye Mungu naye atasema na wewe, na wewe utamsikiliza. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaoingia kwenye maombi hawamsikilizi Mungu. Wamegubikwa ama wamepofushwa fikra zao na elimu potofu kwamba kinachofanya Mungu ajibu ni ushawishi wao, ambao huo ushawishi unatokana na jinsi ambavyo wanaomba. Kwamba labda nikiomba masaa 8 alafu nikawa nimefunga, tumbo limegusana na mgongo, alafu nimepauka, mdomo unanuka kama shimo la nguchiro, kwa hiyo Mungu atanijibu kwa sababu nimejidhalilisha, nimejipaka vumbi, nimejipaka udongo, nimevaa magunia. Hiyo ni staili ya Agano la Kale, sio staili ya kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya kama nilivyokuonyesha, sababu ya Mungu kukujibu ni kwa sababu anakupenda, kwa kuwa wewe unamwamini Yesu Kristo, kwa kuwa umemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Period. Sijui kama unanielewa rafiki mpaka hapo. Na kwa maana hiyo basi utakapokwenda mbele za Mungu, unapopeleka hoja zako, unapozungumza, na zile hoja sio za kumshawishi Mungu, zile hoja ni za kuhakikisha kwamba unaeleza kwa ufanisi na kwa kina kile kitu ambacho unakitaka, ili usije ukapate kitu ambacho hukitaki. Kwa sababu gani? Katika Agano Jipya kujibiwa ni uhakika, ni guarantee, lazima ujibiwe. Sasa hutaki kuomba kitu ambacho hukitaki. Na kwa maana hiyo utakapopeleka basi hoja zako mbele za Mungu, pia lazima utenge muda wa kukaa na kusikiliza majibu kutoka kwake. Na hata kama haitawezekana wakati huo huo, basi hakikisha siku nzima unavyoenenda uwe umetega sikio lako la ndani ukisikilizia jibu kutoka kwa Mungu ambaye ulizungumza naye. Kwa sababu tumesema ni mazungumzo, sio mazungumzo ya upande mmoja, ni mazungumzo ya pande mbili. Wewe unazungumza na Mungu na Mungu anazungumza na wewe. Sijui kama unanielewa mpaka hapo rafiki.
Na kwa maana hiyo maombi sio wakati wa wewe kwenda kupiga ushawishi, kumjaribu kumshawishi Mungu. No, no. Mungu alishashawishika miaka 2000 zaidi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na miaka 2000 iliyopita akamtuma Yesu Kristo kwa ajili yako ili afe, ili nini? Ili kupitia damu yake na sadaka yake wewe uweze kuwa na uhuru wa kuzungumza na Mungu kama baba yako. Sasa hayo tutaangalia kipindi kinachokuja. Lakini kama unanisikiliza na unasema mimi sina uhusiano na Mungu na ningependa kuwa na uhusiano na Mungu ili na mimi niweze kufanya mazungumzo na Mungu katika maombi, basi fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema leo hii, nami nataka kuwa mwanao. Naamini Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.